Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 14 ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 13 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Samson pamoja na baba yake walikuwa ndani ya nyumba ya mzee Zabroni na Samueli pamoja na Samson walikuwa uso kwa uso pale sebuleni. Samson tulimwona alikuwa anamezea mezea mate binti Angelina. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 14 tuweze kujua kama mwanamama Monica atasema ukweli kwamba wale watoto wote sio wa Zabroni, na kama mzee Zabroni akigundua kwamba hata Samuel sio mtoto wake pia itakuwaje? Karibu sana, hii ni sehemu ya 14. Samueli pamoja na Samson walitazamana kwa dakika zaidi ya moja, walikuwa wanaangaliana tu tangu nyayo mpaka utosini. Kila mtu alikuwa anamkagua mwenzake na huku walikuwa wamesimama tu umbali wa mita kadhaa. Samson naye alisema makusudi apate uhakika wa kile ambacho alikuwa anakiona, kama ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni mauzauza tu. Mapacha hawa wawili walikuwa wanafanana kila kitu, kasoro nguo tu ambazo alikuwa amevaa. Walikuwa wanashangana na sio wao tu, wote waliokuwa wamekaa kwenye makochi kuanzia familia ya Samueli, familia ya Samson pamoja na Angelina, wote walibaki walikuwa na watazama tu vijana hao warefu wawili. Mama Samueli mwenyewe alikuwa amesimama kwenye korido ya kuelekea vyumbani. Alikuwa ameegemea ukutani akiwa anatazama watoto wake hao wawili mapacha jinsi walivyokuwa wanaangaliana. Nilikuwa sijawahi kabisa kuwaza kama kuna siku watoto wangu mtakuja kukutana tena kama hivi. Ni kama naota ndoto vile. Alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake mwanamama huyu anakuwa alikuwa na tabasamu jepesi. Samuel, huyu hapa ni pacha wako anaitwa Samsoni. Mwanangu Samsoni, huyu hapa unayemwona hapa ni pacha wako pia anaitwa Samueli. Na ndiye tunaishi naye hapa nyumbani. Tunashukuru sana kuona kwamba na wewe umerudi tena nyumbani. Mzee Zabroni alizungumza vile na huku alikuwa anawatambulisha vijana hao wawili kwa kila mtu. Samueli akanyosha mkono wake kumsalimia kijana Samsoni ambaye huyu aliutazama kwanza mkono wa Samueli ndugu yake kabla hajaupokea. Akatoa mkono wake mfukoni na kisha kupokea mkono wa Samueli juu juu. Alikuwa anaonekana kama alikuwa hataki kushikana naye. Akashika vidole tu kwa kunyanyapa mkono huo. Nimefurahi sana kukuona Samsoni ndugu yangu. Asante. Samsoni alijibu vile tu kiufupi na kisha kukaa kwenye kochi taratibu. Alikuwa na kunja nne. Samueli alibaki alikuwa amesimama tu akiwa na tabasamu, na baba yake alimuonyesha mahali pa kukaa kijana wao huyo, naye aliketi wakati ule chakula kilikuwa kimeandaliwa tayari. Angelina pamoja na shangazi Siwema pamoja na mwanamama Monica ambaye ni mama mwenye nyumba hapa sasa, walianza kusaidiana kuandaa chakula mezani. Ilikuwa ni wali kwa samaki na mchicha pia. Waliandaa na maji ya kunywa kwenye jagi vile vile. Sasa hapa kati ya Samson mwanangu pamoja na Samueli nani mkubwa? Yaani nani ni wa kwanza kuzaliwa hapa sijaelewa. Mzee Zabroni alikuwa anamuuliza vile mzee Jabu ambaye alikuwa anatabasamu tu. Anayejua nani wa kwanza kutoka na nani wa mwisho ni mke wako Monica. Eti mama wawili, nani wa kwanza kuzaliwa kati ya Samson pamoja na mwenzake Samueli? Ni Samueli ndio nilikuwa ni wa kwanza kumzaa. Na ukumbe ndio hivyo. Mzee Zabroni aliitikia vile tu na huku alikuwa anatikisa kichwa. Alikuwa amejawa na furaha kweli kweli. Mzee Jabu alimtazama tu baba huyo mume wa mwanamama Monica na kisha alimgeukia mama Monica mwenyewe na kumtazama kwa tabasamu. Mwanamama huyu aliingiwa na wasiwasi kutokana na kumbukumbu za nyuma ambazo zilikuwa zinamsumbua juu ya yeye pamoja na huyu mwanamume. Miaka zaidi ya 20 iliyopita, Zabroni alimfuata mke wake Monica chumbani na kumkuta alikuwa amelala kifudifudi kitandani. Alikuwa amejinamia tu na huku machozi alikuwa analowesha shuka kutokana na maneno ya uchungu ambayo mama mkwe wake alikuwa amezungumza huko sebuleni. Monica, mke wangu, vipi tena, mbona unalia?
Mume wangu, kusema kweli kabisa, kwa maneno ya mama yako kweli unategemea mimi ni siri ya kweli? Nitazame tu na kukenua meno yangu kucheka kwa maneno yale ambayo mama mkwe wangu amezungumza. Hapana mke wangu, sijasema hivyo. Lakini sasa inabidi umzoe tu mama, si unamjua kila ambapo anatutembelea muda wote maneno yake ni yale yale tu ya kukera. Mume wangu mimi namjua sawa, lakini sasa maneno hayo yananichosha kweli kweli katika masikio yangu. Na yananiumiza sana katika moyo wangu, hujui tu. Naelewa vizuri kabisa kile ambacho napitia mke wangu. Lakini vumilia tu, kila kitu kitakuwa sawa naamini. Kila siku kila kitu kitakuwa sawa tu hivyo hivyo. Kila siku kitakuwa sawa mpaka lini sasa? Basi oa tu mwanamke mwingine ambaye ataweza kukupatia mtoto mume wangu, mimi nakuruhusu. Oa tu mwanamke mwingine akuzalia watoto, mimi nitaishi tu, nitawalea kama huyo mwanamke akikubali. Alikuwa anazungumza vile mwanamama wa kuitwa Monica na huku alikuwa analia. Unazungumza mambo gani lakini mke wangu? Yaani ni wewe mwanamke mwingine kisa tu watoto? Hilo haliwezekani kabisa mke wangu. Mimi ni mume wako na nitabaki kuwa mume wako, wala sina haja ya mwanamke yeyote mwingine. Kuhusu hilo usahau kabisa. Mume wake Bwana Zabroni alikuwa anamwambia vile mkewe. Lakini sitaki uzungumze Monica, sawa? Sihitaji uzungumze ujinga kama huu ambao unazungumza. Tutagombana na tutaishia kuendelea kulia zaidi ya vile ambavyo anavyokuliza mama hapa. Zabroni alikuwa anazungumza vile na kuinuka haraka haraka kufuata mlango. Alikuwa anatoka chumbani kurudi sebuleni akiwa amejawa na hasira. Mume wangu, mume wangu, njoo basi, unakwenda huko sebuleni kufanya kitu gani? Zabroni mume wangu, subiria basi. Mwanamama Monica alikuwa anamuita vile mumewe. Alipomwona alikuwa amepandwa na hasira, akahisi kwamba anaweza kwenda kugombana na mamake mzazi huko sebuleni, jambo ambalo Monica hakuwa anataka kabisa kuliona linatokea wala hata kulisikia, kwa sababu chanzo kingeonekana kwamba ni yeye mwanamke. Naye alitoka na kisha kwenda huko sebuleni, lakini hakufika kabisa. Akajibanza kwenye korido kusudi asikilize kile ambacho kitajiri huko sebuleni kati ya mumewe Zabroni pamoja na mama yake mzazi, yani mama mkwe wake, na mgeni huyu ambaye alikuwa anaitwa Bidada Koku, ambaye yeye kimsingi alikuwa ameongozana na huyo mama yake na Zabroni, ikiwa bado haijulikani kabisa alikuwa amekuja naye kwa lengo gani. Ingawa kauli ya mama mkwe wake akimuita Koku mke mwenza ilikuwa inamtia wasiwasi kweli kweli Monica. Nikwambia kitu Kokwe, yani hapa nakwambia kabisa umeshafika. Huyo Zabroni ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe, lazima kukubali tu na kukuoa, lazima. Mimi mama yake mzazi ndio nishasema. Sitaki mandugu wembe ambao wanamalizia chakula tu hapa wazai. Wanamalizia maji na nguvu sio za mume wangu bila hata kuzaa matunda. Mimi nataka mwanamke mwenye mambegu kama we Koku. Kule kwenu dada zako wote wametungwa mapacha tu. Sasa na wewe utatungwa mapacha watatu kabisa na mimi naitwa bibi jamani. Mama mkwe na Monica alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamwambia Koku bidada huyu ambaye alikuwa amekuja naye. Mama jamani, unautani wewe? Eti mapacha watatu. Watakaa wapya wote jamani kwenye tumbo hili lilangu ama kuna matumbo mengine? Tumbo hilo hilo kwani unadhani hawakai? Watu wanajifungua mpaka mapacha 6 eh? Mimi miaka 70 kwenda 80 kipindi kile nipo msichana bado bado. Kuna dada moja kijijini nilishuhudia kabisa anajifungua mapacha watano, sembuse wakati wetu huu wa sayansi na teknolojia. Jamani mama, kipindi kile nyie mlikuwa mnakula vitu vya asili unajua eh. Lakini siku hizi sisi mikemikali mingi tu. Hao mapacha wawili tu mtu anaweza kukutoa roho. Uga wako tu bwana Koku. Tuachane nayo. Hebu sasa niambie, umemwonaje Zabroni mtoto wangu? Vipi uko vipi, anavutia vutia henisamu henisamu hivi kama ambavyo mnaitaga vijana wa siku hizi au? Mama ni mzuri. Ni kijana mzuri kabisa mama, mkarimu na mpole, muungwana pia. Anafaa kuwa mume, si ndio? Sana mama, anafaa. Kabla hata Koku hajamaliza kile ambacho alikuwa anazungumza na huyu mamake na Zabroni, wakasikia mtu alikuwa anaguna nyuma ya kochi ambalo alikuwa amekaa. Waligeuka na kisha kumkuta Zabroni alikuwa amesimama tu, alikuwa anawatazama. Mbona umetusimamia nyuma? Njoo ukae huko kwenye kochi. Mama yake alimwambia vile kijana wake ambaye alizunguka na kisha kwenda kukaa. Na mama, nakusikiliza sasa. Karibu sana mgeni. Zabroni alikuwa anazungumza vile.
Asante sana jamani Zabroni. Koku alijibu vile kwa kudeka na huku alikuwa anatazama pembeni akijifanya kama alikuwa amejawa na aibu. Zabroni wala kumtazama bidada huyo, macho yake yote yalikuwa ni kwa huyu mama yake mzazi. Unajua kabisa kwamba huu ni mguu wako Zabroni mwanangu. Naelewa ndio mama, lakini mbona sasa hukuniambia kama unakuja kututembelea? Nikwambie kwani mimi ni nani yako mwanangu Zabroni? Wewe ni mama ndiyo mama, lakini ungeniambia ili kusudi tukufanyie maandalizi. Maandalizi gani? Mimi sihitaji mambo mengi ajabu ajabu kama sasa, lakini nimemleta huyo binti hapa, hebu mtazame kwanza. Mama huyo alikuwa anamshikashika Koku begani. Zabroni akamtazama kidogo na huku Monica alikuwa ukutani kwenye korido alikuwa anachungulia na kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nimemwona muda mrefu tu mama, tangu muda ule mnafika. Unamuonaje sasa huyo binti? Hebu simama Koku, geuka geuka kuangalie. Mama mtu alikuwa anamwambia vile bidada huyu ambaye alisimama na kisha kugeuka geuka nyuma na mbele, na huku Zabroni alikuwa anamwangalia. Sijakuelewa mama, unamaanisha kitu gani? Usichonielewa ni kitu gani hapa Zabroni? Nimekuletea mke kwa ajili ya kuoa. Mke kwa ajili ya kuoa mama? Zabroni alikuwa anamshangaa kweli kweli mama yake mara baada ya kutoa kauli hiyo. Monica naye ambaye alikuwa amejibanza ukutani akijishika tu kifuani upande wa moyo, alikuwa anajisikia vibaya kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Mama, sijakuelewa hicho ambacho nazungumza. Zabroni alikuwa anamwambia vile mama yake. Usichoelewa ni kitu gani wewe Zabroni? Nimesema kwamba nimekuletea mke wa kuoa, huyu hapa Koku, binti mrembo mwenye sifa zote za kuitwa mke. Kwanza ni mzuri, ni mrembo kama mnavyoita nyinyi, ana heshima na kingine nyongeza ni kwamba utakipenda zaidi. Ni kitu gani hicho mama unachosema nitakipenda zaidi? Wajukuu mwanangu. Yaani nyumbani kwao kiasili huyo damu ni nzito kabisa. Kwao kuna awamu mbili za mapacha kwa wadogo zake. Sasa na kwako nadhani haraka haraka hujakosa sana mapacha wawili kama sio watatu. Oh, kumbe basi nashukuru sana mama kwa taarifa njema. Si hizo tu ambazo ndio umekuja nazo ama kuna nyingine? Ndio hizo tu Zabroni. Nyingine za nini sasa? Nashukuru basi mama kwa taarifa. Zabroni alijibu vile tu na kisha kumuita mke wake Monica ambaye huyu alikuwa anachungulia. Monica akagoma kwenda kwa kutikisa kichwa. Ndipo sasa Zabroni alipoamua kumfuata kule kule bidada huyo, lakini alimkuta alikuwa analia tu. Aligeuka na kisha kutaka kurudi chumbani kwake, lakini mumewe akamshika mkono na kumvuta haraka, akamrudisha mpaka sebuleni mbele ya mama yake mzazi na bidada Koku. Monica alibaki alikuwa amejiinamia tu na huku alikuwa anajifuta machozi. Mama, nakusikiliza Zabroni. Mama yake alijibu vile tu na huku alikuwa anabinua mdomo wake na huku alikuwa amejishika kiuno, na bidada Koku naye alikuwa anatikisa tikisa mguu wake na kumwangalia Monica kwa dharau. Alikuwa anampandisha juu na kumshusha mpaka chini kwa dharau. Mama, nataka nikwambie kwamba huyu unayemuona hapa ndiye mke wangu ambaye nimemuoa, anaitwa Monica. Na napenda ujue kabisa kwamba sihitaji na sina shida ya kuoa mke wa ziada wala kumuoa tena. Huyu niliye naye ananitosha sana na ninampenda kuliko kitu chochote kile mama. Kwa hivyo mimi nipakate mawe, si ndio manake? Lakini mama, maneno gani ambayo unazungumza hayo? Kwani hauna wajukuu wewe? Mbona dada mkubwa ameolewa na ana watoto? Na mimi sio kwamba sintopata watoto, ni swala la muda tu mama. Swala la muda, miaka 7 yote imepita, si ndio manake? Ndio bado naendelea kusema kwamba ni swala la muda. Ingekuwa ni mwaka mmoja ama miaka miwili sawa, nasema kwamba ni kweli swala la muda. Lakini miaka 7 yote nyinyi mnalima nini? Hakuna watoto, swala la muda vipi? Mume wangu basi imetosha, haina haja ya majibizano na mama. Mimi nakuomba tumuoe huyu dada, mimi nitaondoka naenda nyumbani kusudi mama afurahie. Monica alikuwa anazungumza vile na alikuwa anataka kwenda chumbani kuchukua vitu vyake na kuondoka, lakini mumewe Zabroni akamshika mkono kumzuia asiende popote pale. Ni mara ngapi Monica nakwambia kwamba huwezi kwenda popote pale? Basi naomba niondoke mimi ndani ya hii nyumba, baki wewe na mama yako mkwe huyo hapa, kwa sababu naona kabisa kwamba unataka kunitibua wote wawili. Zabroni alizungumza vile kisha akatoka haraka haraka kuelekea chumbani. Akatoka na begi lake na huku mke wake Monica alikuwa anamfuata nyuma nyuma na mama yake.
Unakwenda wapi tena mume wangu? Nakwenda pale ambapo napajua mwenyewe. Zabroni mwanangu, ndo unakwenda wapi sasa? Niache mama. Na tena wewe mama ndio usiniulize kabisa wapi ambapo nataka kwenda, kwa sababu wewe ndio chanzo cha yote haya. Kila siku nataka mjukuu, nataka mjukuu, nataka mjukuu. Yaani unadai mjukuu kiasi kwamba ni jambo la kuchukua pesa tu na kwenda sokoni ya madukani kununua huyo mjukuu. Hujui kabisa kwamba mtoaji ni Mungu mwenyewe. Niweke basi huyo mjukuu tumboni, niweke kama wewe unaye. Zabroni alikuwa anamwambia vile mama yake kwa ukali kweli kweli. Zabroni mume wangu, maneno gani ambayo unamwambia mama? Mke wake alikuwa anamkaripia vile mumewe. Tukitoka huko kwenye miaka zaidi ya 20 iliyopita, sasa tuje sasa hivi kwenye zaidi ya miaka 20 baadaye. Mwanamama Monica alibaki alikuwa anatazama tu na mzee Jabu ambaye huyu alikuwa anatabasamu tu. Mwanamama huyu alitazama pembeni kwa wasiwasi. Najua vizuri kabisa Monica kwamba una wasiwasi sana na hutaki ukweli ujulikane kwamba hawa watoto sio wa mzee Zabroni mume wako wa ndoa. Lakini hakuna namna. Nimekuja hapa kuwachukua watoto wangu wote wawili kusudi niondoke nao. Hakuna ambaye naweza kumwacha safari hii, kwa sababu hizi ni damu zangu zote mbili. Mume wako alishindwa kabisa kupanda mbegu kwa sababu ya kuwa na shida ambayo hakutaka kabisa. Mume wako alishindwa kabisa kupanda mbegu ndani yako kwa sababu ya kuwa na shida ambayo hukutaka kabisa ajue kwamba na tatizo. Sasa sisi wenye uwezo wa kupanda mbegu kwenye bustani tukafanya yetu kwa niaba yake na tukapata matunda ya kazi yetu. Sasa unategemea wewe mimi nitaacha vipi matunda yangu mwenyewe aje kuvuna mtu mwingine? Mimi niko na mali nyingi sana, kwa hivyo hawa ndio warithi wa mali zangu kutokea kwangu bwana. Mzee Jabu pale ambapo alikuwa amekaa sebuleni alikuwa anazungumza tu kimoyomoyo, na huku alikuwa anatazama tu na mwanamama Monica ambaye huyu alikuwa anaonekana kabisa kwamba muda wote alikuwa amejawa na wasiwasi. Safari ile alikuja kumchukua mwanangu Samsoni na nikamkosa kwa miaka yote hii zaidi ya 20 tangu akiwa mdogo mpaka sasa amekuwa mtu mzima. Na sasa safari ana lengo gani kama sio kumchukua mwanangu Samuel pia? Kusema kweli safari sitoweza kuruhusu kabisa hilo liweze kutokea. Nitahakikisha wanangu wote wanabaki na mimi hapa nyumbani. Hakuna hata mmoja ambaye atakwenda mbali na mimi mama yake, sio Samson wala Samuel. Nitahakikisha hilo kusema ukweli. Lakini sasa ni vipi kama atamwambia mume wangu Zabroni ukweli kwamba hawa watoto wote sio wake, ni wake yeye? Akagundua kwamba watoto wote sio wake Zabroni. Mwanamama Monica alikuwa anajiuliza vile maswali na kujipatia majibu mwenyewe. Kila mtu alikuwa anatafakari jambo lake moyoni, wakati chakula kilikuwa kimeandaliwa tayari. Twendeni kula jamani, chakula kiko tayari. Tumeshakaribishwa na wapishi huko. Mzee Zabroni alizungumza vile na hukumu na mama Siwema alikuwa anawanawisha wageni hao mikono. Msihangaike na mimi pamoja na baba jamani, kwa sababu hatutakula. Samsoni alijibu vile tu. Baba yake alitikisa kichwa kukubaliana na maneno haya ya kijana wake. Kwa nini hamwezi kula jamani? Karibu ni tule chakula kizuri sana na tumeandaa kwa ajili yetu sote hapa. Mzee Zabroni alizungumza vile kwa furaha. Alikuwa anachukua kijiko na kisha kuwapakulia wageni wale chakula. Kwa bahati mbaya ni kwamba sisi huwa hatuli tu kila chakula. Tunakula chakula chenye ubora na sio alimradi chakula tu, hapana. Samsoni alizungumza vile maneno ambayo yaliwafanya familia yote ya Samueli watazamane kwanza, na huku yalikuwa na mkera Samueli ambaye huyu alikuwa anataka kunyanyua mdomo wake kuzungumza, lakini mama yake akamwonyesha ishara ya kidole mdomoni akiwa anamtaka nyamazi asizungumze. Vipi Samueli, nilikuwa nataka niondoke na wewe ukapone anapoishi ndugu yako? Mzee Jabu alimwambia vile Samueli. Hapana mzee wangu, mimi nitabaki hapa hapa tu. Nitakuja wakati mwingine. Kwa nini Samueli hujafurahia kumwona ndugu yako mara baada ya miaka zaidi ya 20 kupita tangu mkiwa wadogo kabisa wachanga wa siku moja? Hutaki kuzungumza na kuzoeana na ndugu yako? Hapana mzee wangu, labda kama yeye atabaki hapa sawa. Samueli alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Samson kwa hasira kutokana na maneno yake ambayo alikuwa amesikia akiwa anazungumza vibaya chakula cha nyumbani kwao hapo.
Kubaki hapa kwa Samson ambavyo namjua hawezi kabisa, kwa sababu hapa mfai na hajazoea kabisa mazingira kama haya ya ajabu ajabu. Yamezoea tu mazingira mazuri tofauti na haya ambayo yapo hapa. Hata mimi ni hivyo hivyo pia mzee, sijazoea mazingira mazuri mazuri sana. Haya ambayo nimezoea hapa ndio nayapenda sana na ninayafurahia sana siku zote. Samueli alikuwa anazungumza vile akimjibu mzee huyo. Wote walikuwa kimya tu wakisikiliza mjadala huo kati ya kijana Samueli pamoja na mzee Jabu. Vizuri sana, unaonekana na akili sana kijana, eh? Lakini umekosa kitu kimoja tu ambacho ni pesa. Hicho ndicho tu ambacho umekosa, na utakapokipata maisha yako yote yatabadilika mazima. Pesa siku zote haiwezi kuzidi upendo, haiwezi kuzidi amani. Amani na upendo ambavyo navipata kwenye familia yangu ni nzuri sana kuliko hata pesa. Basi sawa, haina shida. Tutarudi tena na jambo jipya safari ijayo, hata kesho hivi pia. Mzee Jabu alizungumza vile na huku alikuwa anataka kuinuka. Samson pamoja na dereva wa mzee huyo alimshika na kumsaidia kuinuka. Macho ya kijana huyo yakiwa kwa mwanadada Angelina ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye sturi kwenye kona ya ukuta mwenyewe. Jamani, vipi, mbona mnaondoka mapema sana? Tulifikiria mtakaa sana. Hatuwezi kukaa hapa, pana joto sana hapa. Samson alizungumza vile. Lakini hapa ndio kwenu mwanangu, huko kwingine sio kwenu. Wewe ni mhamiaji tu huko uliko mwanangu. Mzee Zabroni alizungumza vile. Mimi siwezi kuwa na nyumba kama hii mzee wangu. Hapo sio kwetu, na hapa ndio uhamiaji kwenyewe na sio huko ambako naishi mimi. Lakini mimi ndio baba yako mzazi kabisa. Huyo mwingine aliuziwa tu wewe. Mimi inawezekana yeye ndiye ambaye alikuiba kwenye mikono yetu Samsoni, kwenye mikono ya mama yako, lakini kimsingi wewe ni mali yetu sisi. Mzee Zabroni alimwambia vile kijana huyo kwa msisitizo, na huku alikuwa anasimama kabisa mara baada ya kujibiwa na kijana Samson majibu ambayo hayakuwa yanafurahisha. Mngewacha tu aende mama, sioni haja ya huu ugeni humo ndani tena. Wametukuta na maisha yetu ya furaha, tumefahamiana, imetosha. Nachukia sana mtu anapoleta dharau katika familia yetu pamoja na wazazi wangu pia. Samueli alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Samson na huku alikuwa anamsogelea karibu kijana huyo na kuvimbiana naye. Samson alimtazama Samuel kwa dharau kweli kweli. Samuel, hayo sio maisha yako ambayo unatakiwa kuishi, sawa? Mzee Jabu alimwambia vile kijana huyo ambaye alimsogelea mzee huyo taratibu na huku alikuwa amemwandalia bomu la kumlipulia tayari. Mama Samu ikabidi amsogelee kijana wake huyo na kisha kumzuia asizungumze maneno ambayo aliona kabisa hayatakuwa ni maneno mazuri kwa mzee huyo. Samuel, imetosha sasa, imetosha mwanangu, alizungumza Veronica na huku alikuwa anamshika mkono Samueli, na mzee Jabu akasogeza uso sikioni kwa huyo mwanamama. Usipofanya kitu leo Samueli akaja kwangu, basi nitaitoa siri yetu yote ya miaka mingi iliyopita kati ya ndoa yako na mimi, na ndoa yako ikafa hapo hapo. Mwanamama Monica aliambiwa vile na mzee Jabu na akabaki alikuwa ametulia kimya tu. Mzee Jabu pamoja na kijana wake Samson na dereva wao walitoka taratibu ndani ya nyumba hiyo yake na Samueli. Mzee Zabroni aliwatoa nje peke yake kwa sababu wote waligoma kabisa kuwatoa ndani kwa sababu ya kutofurahishwa na wenyeji wao waliokuwa wamejaa maneno ya dharau kwa familia hiyo, akiwemo Samueli mwenyewe na mwanamama Siwema shangazi yake. Angelina ambaye muda wote alikuwa njia panda, haelewi chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, alibaki ametulia kimya tu akiwa anatazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwanamama Monica yeye alikuwa na mawazo yake mengi kichwani, ilikuwa ni kuhusu hatima yake mara baada ya kutishiwa na mzee Jabu kwamba huenda akaitoa siri yake yote kuhusu ukweli wa watoto wao wote wawili mapacha, yani Samson pamoja na mwenzake Samueli. Mzee Zabroni aliagana tu na wageni hao ambao walikuwa wameingia kwenye gari lao na kisha alisogea dirishani kwa kijana Samsoni. Mwanangu, bado uko na nafasi kubwa tu ya kuikaribia familia yako. Kwa hivyo sisi tunakukaribisha sana. Mimi babako nimefurahi sana kukuona tena leo katika maisha yangu.
Kwa sababu sikuwa nimelitegemea kabisa hilo, na kiukweli nilikuwa sijui kabisa kama nina watoto wawili mapacha, wewe pamoja na mwenzako Samuel. Sikujua kabisa. Nimekuja kujua juzi juzi tu kama mamako pia alivyokuja kujua. Kwa hivyo wote usitulaumu kabisa, hatukujua chochote kile. Na kama tungekuwa tunajua kutoka muda mrefu, basi tusingekubali kabisa uibiwe ama uchukuliwe na mtu yoyote ule mbali na sisi. Kwa hivyo nyumbani kwako ni hapa, rudi tu, usiende mbali. Mzee huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anategemea kujibiwa na kijana huyo, lakini badala yake ndiyo kwanza kijana huyo alipandisha kioo cha gari mpaka mwisho kabisa na gari hilo likaanza kuondoka taratibu. Bidada Angelina alibaki tu mlangoni akiwa anatazama. Macho ya Samsoni akiwa ndani ya gari akawa sasa anamtazama bidada huyo ambaye alikuwa amesimama tu mlangoni. Tangu siku ya kwanza kabisa nilipokuona Angel, najikuta tunapata shida kubwa sana katika moyo wangu, sijajua hata ni kwa sababu gani. Sijawahi kabisa kupenda, mara zote wanatamani tu kuwa na mwanamke, na ukikipata kile ambacho nakitaka tu basi. Lakini mbona sasa kwako nahisi kama moyo unaanza kusumbuka. Kila ambapo nakuona najihisi vizuri, lakini nikiondoka tunaanza kuona tabu kama ambavyo napitia sasa hivi. Una kitu gani Angel? Lazima nirudi tena hapa, sio kwa ajili ya hii familia au sio kwa ajili ya huyu Samuel ama mama yake au mtu yeyote ule mgeni, lakini itakuwa ni kwa ajili yako tu Angel. Nitarudi na moyo wangu sitoruhusu kabisa upate tabu. Eti kisa wewe tu. Samsoni alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake, na wakati gari lilikuwa linaondoka katika eneo hilo, Angelina alikuwa amesimama mlangoni na Samuel akasimama nyuma yake. Angel, abe Samuel, vipi, uko sawa? Ya, mimi niko sawa tu. Simu yako hapa naona inaita. Uliacha pale kwenye stori ambapo ulikuwa umekaa. Naona mama yako ndio anapiga. Iache tu, wala sijisikii kupokea. Hapana Angel, huwezi kujua mama yako anataka kuzungumza kitu gani na wewe. Usimkasirishe kiasi hicho mama, kumbuka kwamba ni mzazi yule. Samuel alikuwa anambembeleza Angel apokee simu hiyo. Bidada huyu alishika simu na kisha kupokea. Halo mama. Mwanangu, vipi, unarudi lini nyumbani? Mbona unatupatia wasiwasi hivyo wenzako? Nitarejea tu mama, usijali, lakini acha sasa nitulize akili yangu tu. Urudi nyumbani bwana, binti yangu mzuri, unanipatia tabu mimi mama yako, nakosa kabisa amani kwa kweli. Lakini mama, mimi niko salama kabisa. Si kabla hata Angel hajamaliza kuzungumza kauli yake, Samuel akamnyang'anya simu na kuiweka sikioni pale pale. Halo mama. Sema. Aliitikiwa vile Samuel. Sema nipatie simu bwana, unataka kumwambia kitu gani mama? Angelina huku alikuwa anataka kumnyang'anya simu, Samuel akaikwepesha na kisha kukimbia nayo upande wa pili wa nyumba kwenye njia moja ya uchochoroni ya kuteremkia bondeni. Angelina alikuwa anamfuata anamfukuzia nyuma nyuma. Angel anarudi leo mama, nitamleta mimi mwenyewe hapo nyumbani wala usijali. Nakwambia kabisa kwamba mlete binti yangu, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Na nitakurudisha kazini Sam mwanangu, sawa? Uendelee na kazi kama mwanzo. Mama Angelina alikuwa anazungumza vile kwa hasira, halafu mwishoni akabadilika ghafla na kuwa mwenye furaha. Angelina kampora Samuel simu na kisha kuiweka yeye sikioni. Mama, ni kweli kabisa unasema utamrudisha Samuel kazini? Ndiyo Angel mwanangu, ataendelea na kazi kama kawaida. Asante sana mama kwa hilo. Basi mimi narudi leo leo hii. Tunakuja kama ndio hivyo. Njoo tu Angel binti yangu, tumekumisi sana. Mama yake alikuwa anamjibu vile binti yake. Angelina alikata simu kwa furaha na kisha kurukaruka. Jamani Samuel, unarudi kazini, mimi nimefurahi sana. I'm so sorry Angel. Sorry ya nini tena Samuel? Kwa bahati mbaya sana siwezi tena kurudi kufanya kazi pale nyumbani kwenu. Samahani sana kwa hilo. Kwa nini tena Sam? Nitatafuta sehemu nyingine na nitapata kazi Angel. Hapana Samuel, tunakwenda wote nyumbani, sikuachi mimi Sam, sikuachi kabisa. Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika mkono akimvuta aondoke naye.
Angelina, mimi siwezi kabisa kurudi tena nyumbani kwenu, ndio nimesema hivyo. Samueli alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa mkali. Ni kwa nini hutaki kurudi tena nyumbani kwetu kufanya kazi Samueli? Ni kitu gani ambacho kinakufanya usirudi? Niambie basi. Niambie Samueli, niweke wazi kusudi na mimi nijue. Angelina naye alikuwa anazungumza vile kwa jaziba na huku wakionekana wote walikuwa wamekasirikiana. Naomba nielewe tu Angel kwamba siwezi kurudi pale kwenu tena kuendelea na kazi. Kwa nini usiweze? Na ni kwa nini waning'ang'aniza nirudi kwenu kuendelea na kazi? Ni kwa sababu nakupenda Samuel. Angelina akajikuta alikuwa anaropoka vile na huku alikuwa mwenye hasira. Neno hilo likamponyoka tu na akabaki alikuwa anatazamana tu na Samuel ambaye naye hakuwa amelitegemea kabisa neno hilo kutokea kwa huyo Angelina. Tukirudi tena miaka zaidi ya 20 iliyopita, kulikucha mapema kabisa asubuhi, mwanamama Monica alikuwa anaamka na kujinyosha kitandani. Mumewe Zabroni alikuwa ameshatoka kwenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Simu yake ya mkononi ilianza kuita kwa sababu ilikuwa pembeni pale pale kwenye meza. Alifuata na kisha kuipokea na kuiweka sikioni. Alikuwa ni rafiki yake ndio ambaye alikuwa anampigia simu hiyo. Hello Monica. Niambie rafiki yangu. Ndio kusema kwamba unaamka sasa hivi Monica? Rafiki yangu ndo naamka hapa maana nilichoka kweli kweli jana. Vipi lakini bwana mkubwa yupo? Hayupo, ameondoka mapema kabisa, ameenda kwenye mihangaiko yake huko mjini. Sasa nani ambaye amemwandalia nguo kama wewe ndio unaamka sasa hivi? Kumpigia pasi nguo zake nani ambaye amefanya? Jamani, nilikuwa nimechoka mwenzako, ungeniona. Kulikuwa na mafundi wanajenga jenga hapa, basi kazi zilikuwa nyingi kweli kweli. Haya, wacha niache ombea mimi. Mwenzako hapa sasa niko njiani naenda huko kwenye mambo mazuri. Mambo mazuri gani tena rafiki yangu, maana tushirikishani? Sasa ndio maana nakupigia ili kusudi nikwambie, mbona una haraka sana Monica? Lazima niwe na haraka bwana, nani alikwambia mambo mazuri hayahitaji haraka? Sasa kuna nabii huko mjini anaitwa Ajabu. Ni Mtanzania lakini amekaa sana huko, anaendaga endaga sana nchini Nigeria. Kwa manabii wakubwa wakubwa huko. Si unajua tena huko ndio kwenyewe huko sasa. Ehe. Mwanamama Monica alikaa kabisa kitandani kusudi amsikilize vizuri huyo rafiki yake. Kwani hujasikia matangazo kwenye redio pamoja na TV kwamba kuna nabii Jabu kutoka Nigeria? Hujasikia nabii Jabu kutoka Nigeria kweli Monica? Nilimsikia mara moja tu kwenye redio lakini huwa sitilii maanani sana. Basi ndio hivyo nakwambia, Monica amekuja hapa nchini tangu juzi. Watu wanajaa kweli kweli huko kwenye mikutano yake hatari. Nasikia wanapata mihela, wanaombewa mpaka wanapona. Sasa nikasema kwamba rafiki yangu Monica huyu ana shida yake ya kupata mtoto miaka mingi. Kama nisipomwambia nitakuwa sio rafiki mzuri kwa kweli. Na kuja kukupitia hapo nyumbani kusudi tuelekee huko, huwezi kujua bahati yako inaweza kuwa huko. Lakini mimi mbona sijamwaga mume wangu mwenzako? Sasa si umesema kwamba yupo na wewe acha uzembe bwana. Ama hutaki kupata mtoto kusudi umfurahishe mzee Monica? Nataka sana mtoto rafiki yangu. Basi jiandae na kuja hapo sasa hivi. Lakini hao manabii wa siku hizi mbona mimi si... Acha zako Monica bwana, utakufa na shida zako najua. Nakuja kukupitia hapo sasa hivi kusudi twende. Rafiki yake huyo alikuwa anamsisitiza vile na kukata simu. Monica akajikuna kichwa tu. Wakati ule ule Zaburi ni kumbe wala hakuwa amekwenda kwenye mizunguko yake kama ambavyo alikuwa amemwaga mke wake. Alikuwa amekwenda kumwona daktari ambaye huyu alimpangia tarehe ya kurudi tena kuchukua majibu mara baada ya kwenda kupima kisirisiri yeye mwenyewe kutazama afya yake. Alibaki alikuwa ametulia tu ofisini kwa daktari ambaye alikuwa ametoka. Daktari huyu akarudi akiwa na makaratasi yake ya majibu ya vipimo ambavyo Bwana Zabroni alikuwa amepimwa. Bwana Zabroni, pole sana kwa kuita asubuhi asubuhi sana siku ya leo. Ni kwa sababu tu nategemea kusafiri siku ya leo, nikaona kwamba nisikuache hewani hewani. Nilishughulikia swala lako kabisa ili kusudi nisafiri nikiwa nimemaliza kazi. Usijali kabisa dokta, nashukuru sana kwa kujali sana swala langu. Vipi kwenye vipimo umegundua kitu gani dokta? Nilichogundua kusema kweli mzee wangu ni kitu ambacho hakifurahishi kabisa. Vipimo vinaonyesha kabisa kwamba wewe ndio mwenye shida ya kutozalisha.
Na sio mke wako kama ambavyo ulikuwa nadhani ama ilivyozoeleka kwa wanaume wengi siku zote kwamba kama kwenye ndoa hakuna mtoto, basi moja kwa moja wanafikiria kwamba mwenye shida ni mwanamke. Daktari alikuwa anamwambia vile kijana huyu ambaye alibaki alikuwa ametoa macho akiwa anamtazama tu. Kwa hivyo daktari, unataka kusema kwamba siwezi kabisa kumzalisha mke wangu wala mwanamke yote ule? Nasikitika kusema kwamba shida ulionayo ndio hiyo ndio. Ni kweli kabisa hilo ndio linawezekana likuwa ni tatizo lako. Zabroni alibaki alikuwa ametoa macho tu mara baada ya kupewa taarifa hizo za kumnyong'onyesha. Alipoambiwa kwamba hawezi kabisa kupata mtoto katika maisha yake yote, alibaki alikuwa amejishika tu kichwani na huku alikuwa amejiinamia chini. Bwana Zabroni, vipi, uko sawa? Aliulizwa vile Zabroni. Alishtuka tu na kumbe akili ilikuwa haipo kabisa mahali pale. Niko sawa ndio dokta. Usiwaze sana mzee Zabroni. Usiwaze sana kwa sababu huenda huko mbeleni Mungu atakusaidia mambo yakawa vizuri. Sisi madokta tumeshindwa, lakini Mungu yupo. Amini tu hivyo, sawa? Nashukuru sana dokta. Zabroni aliinuka na huku alikuwa anahisi miguu yake ilikuwa na mizito na kuanza kutoka ndani ya chumba hicho cha daktari taratibu. Bwana Zabroni, umesahau karatasi zako za majibu ya vipimo hapa. Haina haja dokta, baki nayo tu. Zabroni alimjibu vile dokta na kisha kutoka ofisini humo. Daktari huyu alibaki alikuwa anatikisa kichwa tu. Zabroni alitoka mpaka nje ya hospitali hiyo binafsi na kisha kuanza kutembea taratibu, na huku alikuwa amenyong'onyea kweli kweli mara baada ya kupewa majibu hayo na dokta. Mwili ulikuwa unatembea barabarani na huku akili yake ilikuwa haipo kabisa barabarani. Haikuwa na ushirikiano kabisa na mwili. Mwili pamoja na akili yake vilikuwa mbali mbali. Ghafla honi kali ya pikipiki ilisikika ubavuni mwake. Bodaboda hiyo ilikuwa inataka kumgonga na kufunga breki miguuni mwake kabisa, alikuwa hajaiona kabisa. Oh, samahani, aliomba radhi vile mzee Zabroni. Kaka, unapotembea jitahidi basi kutembea na akili zako, Usio unatembea tu na mwili alafu akili umeacha nyumbani. Dereva bodaboda alikuwa anamwambia vile Zabroni kwa ukali. Kijana huyu aliondoka taratibu kurejea nyumbani kwake. Alifika nyumbani kwake lakini hakumkuta mke wake Monica ambaye alikuwa ameondoka. Zabroni hakuwa na sababu ya kumtafuta mke wake kwenye simu kumuuliza alikuwa ameelekea wapi, kwa sababu siku zote alikuwa anamwamini. Akajitupa kwenye kochi na huku alikuwa amejawa na mawazo mpaka alipitwa na usingizi pale pale. Katika upande wa Monica, yeye alikuwa na rafiki yake ambaye huyu ndio alikuwa amemshawishi waende kanisani kwa ajili ya maombezi na kumuona Nabii Jabu ambaye huyu walikuwa wanamsikia siku zote. Na sasa walikuwa kwenye foleni ya kuingia ofisini kuonana na kijana huyo Nabii Jabu ambaye safari zake nyingi huwa anakwenda nchini Nigeria ambapo pia alikuwa na makazi yake huko. Akina dada pamoja na akina mama ndio walikuwa wanaingia ofisini humo mara kwa mara, na leo ilikuwa ni siku maalum kwao, siku ya wanawake. Na wengi waliokuwa wanatoka ndani ya ofisi hiyo walikuwa wanatoka wakiwa wamekunja mikono, walikuwa wanaonekana kutoka na noti na huku walikuwa wanachekelea tu, na wengine walikuwa wanaficha kitu kwenye matiti yao. Si unaona sasa shogangwe, watu wanapata pesa wakiingia tu ofisini kumuona nabii. Yaani nabii ni kiboko kama nilivyokuambia. Rafiki yake alikuwa anamnongoneza vile na huku alikuwa nyuma yake kwenye foleni. Lakini unajua kabisa mimi sina shida ya pesa. Mimi shida yangu ni kupata mtoto tu, kama unavyojua miaka zaidi ya 7 sasa hivi. Hata hiyo shida ni ndogo sana Monica, wala usijali. Atashughulikia tu swala lako. Mimi mwenzako nilichofuata ni hizo dola tu basi za Kimarekani. Si dola za wapi hizo ambazo nasikia anagawa bure tu ofisini kwake. Nipate msingi wa kwanza tena biashara yangu mimi. Basi sawa. Monica alijibu vile tu, na foleni ilikuwa inaendelea tu kwenda mpaka zamu yake ilifika. Aliingia ndani ya ofisi ya nabii na kisha kumkuta Nabii Jabu ambaye wakati huo alikuwa ni kijana tu, alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka zunguka na chupa yake ya mafuta mezani ambayo hii alikuwa anawapaka watu pamoja na maji. Monica alisimama na kabla hata hajazungumza kitu akaonyeshwa sehemu ya kukaa. Alisogea na kisha kukaa kiuoga uoga. Kijana huyu alikohoa mara kadhaa na kisha kutabasamu. Alikuwa anamtazama bidada huyo hasa kwenye kidole ambapo alikuwa amekutana na pete ya ndoa.
Bila shaka una shida ya kupata mtoto kwenye ndoa yako, sio? Ndio, ni kweli kabisa nabii. Kwa sababu ni miaka 7 sasa imepita sina mtoto katika ndoa yangu, na ndoa hii haina furaha kabisa kusema kweli. Monica alikuwa anajibu vile kwa kunyenyekea mara baada ya kuambiwa maneno hayo. Najua kabisa kwamba mama mkwe pamoja na mawifi wanakupa stress sana kila siku, na ndivyo inavyoonekana kwamba wewe ni mwanamke urejea stress, sio? Ndio, ni kweli kabisa unachozungumza nabii, ni kweli kabisa, wala hujakosea. Sina amani kabisa kwenye nyumba yangu. Mama mkwe wangu ananisumbua kila siku, anataka mjukuu sasa, na mimi wala sijui pa kumpata mtoto kwa ajili ya kumridhisha mama mkwe wangu. Naomba unisaidie sana nabii, tafadhali. Monica alikuwa anazungumza vile. Kijana huyu alitabasamu na kumtaka asimame kwenye kiti. Alisimama na kisha aliagizwa arudi nyuma mita kadhaa. Alifanya vile kama ambavyo alikuwa anaambiwa. Akatakiwa ageuke amgeuzie mgongo kijana huyo, naye akafanya vile. Jabu akamtathmini bidada huyo tangu juu mpaka chini. Alikuwa amegeuzwa mgongo, alikuwa anajilambalamba tu midomo kwa uchu na Bi Jabu. Vizuri sana, sasa naomba nisubiri hapa, nitakapoondoka tutaongozana mpaka hotelini kwangu kusudi nikakufanyia maombezi maalumu ya kukuvunja vifungo vyote ulivyofungwa kwenye njia zako za uzazi. Sawa nabii, nashukuru sana. Ukavo nikakusubiria wapi? Kanisubiria tu pale nje, kuna wahudumu pale. Mimi nakukumbuka, kwa hivyo nitakufuata mara baada ya kumaliza. Nakushukuru sana nabii. Basi mimi nakusubiria hapo nje kama ulivyosema. Monica alijibu vile tu na kisha kutoka taratibu ndani ya ofisi hiyo. Kijana huyu alikuwa anamsindikiza kwa macho ya uchu. Alipofika nje alikutana na mwenzake ambaye huyu ndiyo alikuwa amemleta, na yeye alikuwa kwenye foleni ya kuingia kwenye ofisi hizo. Zamu yake ilikuwa inakaribia. Vipi Monica, nabii amekwambiaje? Mwenzake alimuuliza vile kwa shauku kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anatamani kujua. Ameniambia kwamba nimsubirie tu hapa nje, atakapomaliza tutaelekea wote hotelini kwake ili kusudi akanifanyia maombezi maalum ya peke yangu. Si unaona sasa Monica, eh? Sasa ulivyokuwa unataka kukataa kuja kanisani ni kitu gani? Umepata nafasi ya peke yako ya kwenda kuonana na nabii hotelini wakati wenzako tunasota hapa kwenye foleni. Kaka, msubiri, usipoteze nafasi yako sasa. Sawa, nashukuru sana rafiki yangu. Monica alijibu vile tu na kisha kuondoka taratibu. Alikwenda kukaa kwa wahudumu, yani mashemasi, kama ambavyo alikuwa ameambiwa, ili kusudi kumsubiri kijana huyo nabii ambaye alikuwa anaonana na wanawake wengi kwelikweli ofisini kwake. Mwisho wa siku alikatisha zoezi hilo kwa sababu ya wingi wa wanawake na kutoka ofisini kwake taratibu. Akina mama pamoja na akina dada wale walikuwa wanatakiwa warudi tena kesho kwenye ibada hiyo ya siku 7 mfululizo. Nabii Jabu alipotoka na walinzi, Monica kainuka na kumfuata kama ambavyo alikuwa ameambiwa mwanzo. Akaitwa na walinzi na kuingia ndani ya gari la kijana huyo taratibu, na safari ikaanza kuelekea kwenye hoteli ambayo nabii huyo alikuwa anaishi. Watu waliruhusiwa kwenda majumbani mwao kusubiria siku ya kesho ifike kusudi warudi tena. Na walipofika kwenye hoteli hiyo nzuri, gari likaingia na kijana huyo nabii akashuka na kuingia hotelini. Monica alikuwa anajua kwamba hatakuwa peke yake huko ambako alikuwa anaelekea, labda pengine kutoka na wanawake wengine ambao atawakuta ama mke wa kijana huyo pia. Lakini alishangaa kweli kweli kwamba ni yeye peke yake tu na kijana huyo nabii, wala hakukuwa na mtu mwingine. Akaingia kiuoga uoga ndani ya chumba cha kijana huyo, akaonyeshwa sofa la kukaa na akaketi, na huku alikuwa na wasiwasi kabisa Monica. Monica, Jabu alimuita vile, na huku alikuwa anatabasamu na kuvua koti lake. Monica akatazama pembeni kwa aibu. Abe mtumishi wa Mungu, naona tatizo lako kuanzia leo litapotea kabisa kabisa. Nabii Jabu alizungumza vile, na huku alikuwa anavua shati lake na kubaki kifua wazi. Ndio kitu gani tena hiki jamani kinataka kutokea? Monica alikuwa anashangaa kweli kweli kimoyomoyo. Nabii Jabu alipovua shati na kubaki kifua wazi, akasogea na kisha kukaa kwenye kochi ya sofa lile lile ambalo alikuwa amekaa mwanadada huyo ambaye ilibidi asogee sogee pembeni kwa wasiwasi. Sogea tu huko Monica, mbona unaonekana una wasiwasi sana? Samani nabii, nilikuwa nataka kujua tu kwamba maombezi tunaanza leo ama nije siku nyingine.
Ndio tunaanza sasa hivi hapa. Njoo tu wala usiniogope Monica. Nabii Jabu alikuwa anamjibu vile Monica na huku alikuwa ananyosha mkono wake na kumshika pajani. Lakini hapana Nabii, hiki sicho ambacho mimi nimekifuata hapa. Nilichokuja kutafuta huku ni maombezi tu na sio mambo mengine. Alikuwa anazungumza vile Monica na huku alikuwa anainuka haraka haraka na kufuata mlango. Unakwenda wapi sasa Monica? Bado unataka kuendelea kutukana na kusema vibaya na mama mkwe wako pamoja na mawifi? Njoo tufanye kidogo tu alafu uone kama hautopata huyo mtoto. Unaonekana una damu kali sana ya mapacha wewe. Hapana Nabii, siwezi kabisa kumsaliti mume wangu na mwanaume mwingine. Monica alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anafungua mlango kutaka kutoka kwenda nje ili kusudi ajiokoe kutoka kwa kijana huyo Nabii. Hautaweza kwenda popote pale Monica, wala hautoweza kumsaliti mume wako, lakini ndio kwanza unamtafutia suluhisho yeye pia. Naomba niondoke tafadhali Nabii, naomba fungua mlango kabisa kabla sijaleta matatizo mwandani. Monica alikuwa anamwambia vile kijana huyo ambaye alitabasamu na kuingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake aliyovaa. Alitoa kijichupa kidogo cha manukato yani perfume na kisha alimpulizia bidada huyo Monica ambaye alipovuta tu harufu ya manukato yale akajikuta alikuwa analewa na kushikwa na usingizi mzito pale pale. Akalegea na kisha kutaka kuanguka chini, Jabu akamdaka mikononi. Siku zote Jabu huwa akimbiwi kabisa wala habishiwi na mwanamke yote ule. Alizungumza pale na huku alikuwa anatabasamu na kuzichezea chezea nywele za bidada huyo ambaye alikuwa ameangukia mkononi mwake mara baada ya kumlewesha kwa makusudi kabisa. Mwanadada Monica, mke wa mtu, yani mke wa kijana Zabroni, alikuja kufumbua macho taratibu na kwa uchovu mara baada ya usingizi mzito na kujikuta alikuwa kitandani. Akajinyosha nyosha mikono na kutulia tena akiwa anajifikisha fikisha macho. Mawazo yake yote alikuwa nadhani kwamba yuko kwake pamoja na mumewe Zabroni, lakini alipogeuka pembeni na kutazama mto na shuka vya kitanda hicho, alikutana vyeupe kabisa na rangi ambazo sio za mashuka yake pale nyumbani. Akashtuka kweli kweli na kukurupuka kitandani. Alikaa kitako na kujikuta alikuwa amefunikwa vizuri kwa blanketi zito, na huku alikuwa anahisi uchovu mkubwa kweli kweli katika mwili wake. Na alipojitazama ndani ya shuka na kumbe alikuwa ni mtupu kabisa, hajavaa chochote kile. Mungu wangu, ni kitu gani hiki ambacho kimetokea? Alikuwa anajiuliza vile Monica kwa mshangao mkubwa na kushuka haraka haraka kitandani. Akazikuta nguo zake zote zilikuwa zimening'inizwa kwenye kining'inizo ya henga ambayo ilikuwa ukutani. Gauni lake mpaka nguo zake za ndani zote zilikuwepo pale. Hali hiyo ilikuwa inazidi kumchanganya. Akazivuta na kisha kuzishika mkononi mwake. Alisogea mpaka mlangoni na kuchungulia sebuleni. Alimuona kijana Nabii Jabu akiwa amekaa kwenye kochi, yani sofa kubwa. Alikuwa anatazama TV kubwa ambayo hii ilikuwa imeenea ukutani, na huku alikuwa na chupa kubwa ya pombe kali ya kizungu whisky mezani. Alikuwa ananywa kwenye glasi. Monica kule chumbani alivaa nguo zake haraka haraka na kutoka chumbani humo kwa hasira. Nabii Jabu aligeuka na kisha kumuona bidada huyo. Wow, kumbe umeshaamka eh? Umenifanya kitu gani? Monica hakuuliza tu bure bure. Akamvaa kabisa nabii huyo na kumkunja nguo yake ya kulalia, yani pajama ambalo alikuwa amelivaa, na huku alikuwa anapiga chupa ya pombe mezani ikaanguka mpaka chini sakafuni na kupasuka pamoja na glasi. Pombe hiyo kali ya bei mbaya yote ikamwagika sakafuni. Hakuna chochote ambacho tumefanya Monica. Kwani wewe umeona kitu gani? Nilikupeleka tu upumzike kwa sababu alikuwa amepitiwa na usingizi, na mazingira ya humo chumbani kwangu yalikusaidia kukubembeleza bembeleza. Jabu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu tu. Wakati ule kumbukumbu kadhaa za mara ya mwisho za kilichotokea zilikuwa zinamjia Monica, ambaye huyu alikumbuka vizuri alipuliziwa kitu kama manukato, yani perfume, ambayo hayo ndiyo alimpelekea kupoteza kabisa fahamu na kulala usingizi wa ghafla. Ulinielewesha, si ndio maana yake? Ilikuwa ni kidogo tu Monica, kwa sababu ulikuwa mbishi mbishi wakati kuna kitu nilikuwa nahitaji kwako. Umenifanya kitu gani na kuuliza? Monica alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anamtikisa tikisa kijana huyo nabii kwa hasira, na huku alikuwa anatamani kumpiga hata kichwa. Jamani Monica, tumefanya kidogo tu, sio sana. Yaani ume.
Monica alikuwa na hasira kweli kweli, hata kuzungumza hakuwa anaweza. Alimwacha kijana huyo na kisha kujishika kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Ni kawaida tu Monica, wala usijali. Lakini naweza kusema kwamba nimeenjoy kweli kweli. Wewe ni mshenzi kweli Jabu, mshenzi kabisa, na wewe hauna unabii wowote ule. Unajifanya mtumishi wa Mungu, kumbe ni mshenzi tu. Shetani mkubwa wewe, hufai kabisa wewe. Monica alikuwa anazungumza pale kwa hasira na huku alikuwa anampiga makonde ya kifuani na Bi Jabu. Basi imetosha mwanamke, unapiga makelele yako ya nini sasa? Si ushukuru tu kwa nilichokufanyia, utapata mtoto mzuri sana na utampatia mume wako kama zawadi, ama hutaki tena mtoto? Na nakwenda kuwatangazia watu wote jinsi ulivyo mshenzi wewe, hasa waumini wote ambao wanakuamini kule kanisani. Na kama ukithubutu kuwatangazia, na mimi nakwenda kumwambia mume wako kwamba nimelala na wewe, kwa hivyo ukipata ujauzito ajue kabisa kwamba sio wake, na nitamsaka kwa udi na uvumba mpaka nimpate, na nitamwambia kwamba mke wako tulala wote na kuenjoy hotelini. Jabu alimjibu vile mwanamama Monica ambaye huyu alikaa kwenye kochi jingine na kujinamia tu na huku alikuwa anaanza kulia. Hivi ndio nimefanya kitu gani mimi jamani? Nimefanya ujinga gani mimi huu? Alikuwa anajiuliza pale mwanamama huyo kimoyo moyo tu na huku alikuwa anaanza kulia. Akainua uso wake na kisha kumtazama kijana huyu ambaye alikuwa amekunja nne kwenye kochi na sofa jingine, wala hana hata habari kabisa, wala alikuwa hana wasiwasi kabisa. Akainuka na kisha kuchukua mkoba akaondoka taratibu na kufuata mlango wa chumba hicho. Kabla hata hajaufungua akasimama kwanza na kumgeukia kijana huyo. Alikuwa anamtazama kwa hasira na midomo ilikuwa inamtetemeka. Karibu tena Monica, eh? Jisikie huko nyumbani sawa? Jabu alikuwa anamwambia vile kwa tabasamu Monica. Monica akafungua mlango na kisha kuondoka zake haraka haraka, na huku alikuwa anatazama sana kuona kwamba ilikuwa ni saa 4 za usiku. Ilikuwa inakaribia ni saa 5. Muda ulikuwa umekwenda kweli kweli tangu mchana alipokuja kwenye hoteli hiyo mpaka sasa hivi ilikuwa inaelekea saa 5. Katika upande wa pili tena, Zabroni akiwa nyumbani alikosa kabisa amani. Kwanza ilikuwa ni kutokana na swala lake ambalo alikuwa ameambiwa na daktari asubuhi kwamba yeye hana uwezo kabisa wa kumpatia ujauzito mwanamke yeyote kwa sababu ya matatizo alionayo yeye, matatizo ya uzazi. Na kingine cha pili alikuwa ni mke wake ambaye alikuwa hajarudi nyumbani tangu aondoke asubuhi mpaka sasa hivi saa 5 za usiku, ilikuwa inaelekea saa 6 kabisa. Na alikuwa amempigia simu mara nyingi ambazo hazikuwa zinahesabika na kumtumia meseji nyingi nazo ambazo hazikuwa zinahesabika kabisa. Lakini sio simu wala meseji, zote zilikuwa zipokelewe kabisa na mke wake. Moyo wa kijana huyu Zabroni ulikuwa unakwenda mbio kwa ajili ya mke wake huyu ambaye kimsingi alikuwa anampenda sana, na ndio maana alikuwa tayari hata kugombana na mama yake, lakini sio kumwacha mke wake huyu Monica. Monica, mke wangu, mbona sasa unataka kuniua kwa mawazo mwenzako? Umekwenda wapi kwani? Alikuwa anajiuliza vile tu kijana huyo, na huku alikuwa na simu mkononi. Tayari alikuwa ameshawapigia karibu ya marafiki zake wote wa karibu na mke wake kuwauliza kama ameenda huko kuwatembelea, lakini wote walikuwa wanakanusha kwamba walikuwa hawajamuona. Mpaka nyumbani kwa mke wake huyo, kwa wazazi wake, napo pia Zabroni alipiga simu, lakini nako alimjibu kwamba hawajamuona kabisa Monica. Na hata wao walipokuwa wanajaribu kumtafuta kwenye simu pia, simu ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Na sio kawaida ya Monica kuondoka nyumbani bila kumpatia taarifa ama kwa lugha rahisi kumwaga mumewe, na hata akiondoka basi sio kawaida yake kabisa kuchelewa kurudi, hasa kurudi usiku kama ambavyo alikuwa ametokea leo. Alikuwa ametoka nje mara kadhaa kwenda kumtafuta mke wake, na sasa Zabroni alikuwa anawaza atoke tena kuendelea kumtafuta. Lakini wakati akiufungua mlango kusudi atoke, akasikia mlango alikuwa anagongwa. Akaukimbilia haraka haraka na kisha kuufungua. Alikutana na mke wake Monica, alikuwa amesimama amenyong'onyea tu. Mume wangu, alizungumza vile Monica kwa sauti ya chini sana. Monica, mke wangu, vipi, umekutwa na kitu gani? Alimshika mke wake na huku alikuwa anamuingiza ndani.
Mke wake huyu alikaa kwenye kochi taratibu na huku alikuwa amechoka. Samahani sana mume wangu, sikukuaga wakati natoka. Ulikwenda wapi kwani mke wangu? Nilikuwa nimeenda kanisani kwenye maombezi. Kuna rafiki yangu mmoja alinialika kanisani kwao. Alisema kwamba kuna nabii mmoja mkubwa tu amekuja, akanialika nikaombewe. Yule nabii akaniita na kuona kabisa kwamba nina matatizo ya uzazi yanayonikabili. Akaniambia yote na kisha kuniombea. Nikaanguka mapepo na kupoteza fahamu tangu mchana mpaka usiku, ndio nimekuja kuzuruka kwenye hema maalum la waombewaji. Na kumbe kuna vifungo vya giza nilikuwa nimefungwa. Kwa hivyo sasa nabii anasema kwamba nimefunguliwa. Oh, safi sana mke wangu. Maana nilikuwa na wasiwasi sana, nikajua labda pengine sijui umepatwa na jambo gani baya. Mpaka sijala kabisa tangu ule muda asubuhi nimetoka. Chakula nimepika mwenyewe, lakini akipita kabisa kodi kwa ajili yako mke wangu. Na kumbe ulikuwa kwenye mambo ya Mungu. Kama ulikuwa kwenye mambo ya Mungu basi nafurahi, kwa sababu huenda tukafanikiwa katika jambo letu ambalo tunalitafutia ufumbuzi kwa muda mrefu. Alikuwa anamwambia vile mke wake, na huku alikuwa anakaa pembeni yake kwenye kochi na kumkumbatia, kumbembeleza. Monica machozi alikuwa anamchuruzika tu mashavuni. Samahani sana mume wangu kwa kukudanganya, siwezi kukuambia ukweli kwa sababu naipenda sana ndoa yangu na kupenda sana na wewe. Sipendi ndoa yangu ivunjike kwa kukuambia ukweli kwamba nimefanywa vibaya na nabii. Monica alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake, na huku alikuwa amelazwa mapajani mwa mume wake huyo, na huku alikuwa anamtazama tu usoni. Samahani sana Monica, mke wangu, siwezi kukuambia ukweli kwamba mimi ndiye mwenye tatizo, kwa sababu nakupenda sana, sitaki kabisa kukukosa. Ni afadhali tuendelee tu kuishi bila watoto kuliko ndoa yetu ya mashakani. Usije ukagairi kabisa na kwenda kwa wanaume wengine wakakuzalisha. Zaburi naye katika moyo wake alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamtazama tu mke wake Monica usoni. Tukitoka kwenye hiyo miaka zaidi ya 20 nyuma, tunarejea sasa zaidi ya miaka 20 mbele, ambapo ndio sasa familia nzima muda huu ilikuwa mezani. Bidada Angelina pamoja na Samuel walikuwa nakula tu, na huku alikuwa anatazamana kwa kuibiaibia. Wote walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanaoneana aibu, hasa Angelina kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza kimakosa bila hata kutegemea kwa kijana Samuel kwamba alikuwa anampenda. Alikuwa ameropoka kwamba alikuwa anampenda kijana huyo. Kwake yeye kama mtoto wa kike lilikuwa ni neno zito sana kumwambia kijana huyo wa kiume kwamba eti anampenda. Sijui Samuel atanielewaje mimi. Lakini Anjo, ni kwa nini umeropoka na wewe ni mtoto wa kike? Hautoki kabisa kuzungumza ujinga kama ule. Alikuwa anajiuliza vile tu kimoyomoyo wakati akila chakula hicho cha usiku. Badala ya kuchota wali kwenye sahani kwa kijiko, bidada huyo alikuwa anachovya chini mezani kutokana na kuwa mbali kweli kweli kimawazo. Angelina, ni kweli kabisa unanipenda? Amlizungumza kama masiara tu muda ule. Nimetafuta sana nafasi ya kukwambia nakupenda, lakini nilichoogopa na kujibiwa jibu ambalo sikuwa nalitarajia, litakalo nivuruga kabisa moyo wangu. Lakini kama kweli umemaanisha kile ambacho ulikuwa umetamka kwangu kwamba unanipenda, nakuomba sana usibadilishe maneno hayo, ibaki kuwa hivyo hivyo. Samuel naye alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake, na huku badala ya kuchukua glasi yake ya maji ya kunywa akashika kikombe kidogo cha mtoto Glory ambaye alikuwa ametengewa. Shangazi Siwema mara baada ya kuona vile kila mtu alikuwa mbali kabisa kimawazo, akamshtua wifi yake Monica kwa kumfinya hivi. Nini tena Siwema? Tazama kule watoto wako wanachokifanya wifi. Alimnong'oneza vile. Waliwatazama kwa makini kweli kweli Samuel pamoja na Angelina ambao hawa walikuwa mbali kweli kweli. Njoo vipi, mbona una... Mzee Zabroni alikuwa anataka kuzungumza vile kumwambia Angelina. Angelina alishtuka na kutazama kile ambacho alikuwa anafanya. Kaka, unakunywa maji yangu. Groli naye alikuwa analalamika vile. Samueli alitazama na kushtuka alipojikuta alikuwa ameshika kikombe cha mtoto badala ya kushika glasi yake akiwa anataka kupeleka kinywani. Mama Samueli pamoja na Siwema walishindwa kabisa kujizuia na kuangua vicheko pale pale.
Kuna kucha mapema kabisa asubuhi nyumbani kwa kina Samueli. Kijana huyo alikuwa anaamka na kujinyosha kitandani. Alikuwa amezoea kweli kweli kutoka na kwenda kazini asubuhi asubuhi, lakini kwa sasa alikuwa haendi tena kutokana na kuachishwa kazi. Na hata jana mama Angelina alipopiga simu kwa binti yake na kumtaka arudi pamoja na Samueli pia, alikata wito huo wa kurudi kwenye kazi yake hiyo ambayo alikuwa ameizoea sana. Alikuwa bado hata mshahara wake hajauonja na kulifaidi jasho lake Samueli. Mara mlango uligongwa mfululizo, na aliyekuwa anagonga hakuwa mwingine bali alikuwa ni mama yake ambaye huyu alikuwa bado hajamwambia chochote kuhusiana na kuachishwa kwake kazi. Ingawa alikuwa amerudi tu na bidada Angelina, kitu ambacho kilizua maswali mengi kwa wazazi wake na hata shangazi yake Siwema pia. Walikuwa wanatamani kujua kulikoni mpaka Angelina aje kuishi kwao. Bado sababu hazikuwa zinaeleweka kabisa. Ingawa binti huyo mwenyewe alidai kwamba sababu kuu ilikuwa ni matatizo kidogo ambayo hayo yalikuwa yametokea huko nyumbani kwao. Samuel, kumekucha, mwenzako ameshajiandaa na tayari ameshatoka. Vipi kazini hakuendeki leo? Nakuja mama. Alijinyosha nyosha tu na kisha kufuata mlango taratibu. Aliufungua na kisha kukutana na mama yake huyo ambaye alikuwa anamtazama tu. Vipi nauliza, kazini leo hakuendeki? Hapana mama, sitoenda kazini kwa sababu nimepewa mapumziko kidogo. Niambie ukweli Samuel, kuna kitu gani? Mbona na Angelina yupo hapa kwetu? Ni matatizo gani hayo ambayo amemtoa kwao mpaka kuja hapa kuishi maisha ya shida kama sisi? Hakuna kitu mama, ni changamoto ndogo ndogo tu. Unanidanganya mimi mama yako, si ndio manake Samuel? Hapana, sikudanganyi mama. Angelina anakusubiri nje, muende wote kwao. Nje ananisubiri nje? Samueli alistuka vile na kisha kwenda mpaka mlangoni na kumkuta bidada huyo kweli alikuwa amesimama nje kwenye baiskeli yake. Alikuwa anamsubiria tu bwana Samueli. Samueli, jiandae basi tuelekee nyumbani. Hapana Angel, mimi kwani siwezi tena kurudi tena. Kwa nini tena Samueli, ni yale yale au? Mbona mama ameshabadilisha tayari kauli yake Samueli? Angel, taratibu bwana, mama asije akasikia. Mimi mama nimeshamweleza kila kitu Samueli. Angel ameshaniambia kinachoendelea Samueli. Nilimbata kwa maswali kama wewe hapo na ameniambia kila kitu. Oh, mama ameshajua tena. Huyu Angel ana akili gani sasa? Amemwambiaje mama mambo kama haya? Samueli mara baada ya kujua kwamba mama yake alikuwa ameshajua kila kitu, alikuwa anajiuliza vile tu katika moyo wake na huku alikuwa anajikuna kichwani. Ameniambia kwamba umesimamishwa kazi kwa sababu ya dada wa kazi alikuwa anakusumbua sumbua. Mama kajua wewe ndiye ambaye unamsumbua sumbua huyo dada wa kazi na kumbe yeye ndiye anakusumbua wewe. Mama yake alikuwa anazungumza vile. Samueli akamwangalia Angelina ambaye huyu alimjibu kwa kutabasamu. Mwanzo alikuwa anahisi kwamba bidada huyo atakuwa amemfungukia mama yake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na kumbe alikuwa ametumia tu sababu nyingine isiyohusiana kabisa na ile ambayo ndio ilikuwa imepelekea wao wote kuondoka pale nyumbani. Ulikuwa nadhani kwamba mimi sina akili Samu mpaka nimwambie mama sababu zote za ukweli? Nina akili nyingi tu mimi. Angelina alikuwa anazungumza pale tu katika moyo wake na huku alikuwa anatabasamu. Haya, muende mwai kazini huko sasa eh? Mama yake na Samu alikuwa anamwambia vile kijana huyo ambaye alijikuna kichwa na kurudi tena ndani kwa ajili ya kujiandaa. Hakuwa na namna ya kukataa kwa sababu hata mama yake alikuwa ameshajua kila kitu. Wakati ule ule gari kubwa la kifahari lilikuwa linaingia na kusimama karibu kabisa na pale Angelina ambapo alikuwa amesimama na basikeli ya Samueli. Gari hilo halikuwa la mtu mwingine bali lilikuwa ni gari la kijana Samsoni. Wote waligeuka na mwanamama Monica na msichana Angelina walikuwa wanatazama kile ambacho kinaendelea. Kijana huyu alishuka taratibu ndani ya gari lake. Mama Samueli ambaye ni mama yake pia alikuwa anashangaa tu. Samsoni mwanangu, umerudi tena, alizungumza vile mama Samueli na kwenda kumkumbatia kwa nguvu Samsoni. Samsoni alimkumbatia juu juu tu mwanamama huyu akiwa anatamani kumtoa kifuani mwake, na huku macho yake alikuwa kwa bidada Angelina tu muda wote. Mama, aliita vile kishingo upande tu Samueli. Ape mwanangu, karibu sana ndani. Panatosha tu hapa mama.
Alijibu vile kijana huyo, na wakati ule ule sasa Samueli alikuwa anatoka ndani na kufunga breki alipomkuta Samson nje. Samson akamtazama tu pacha wake huyo na kugeuka kumtazama Angelina. Mambo? Hapo watu. Angelina alikuwa anamuitikia vile Samson. Vipi, unaelekea wapi? Naelekea kwetu. Mbona unaondoka sasa? Mimi nilikuwa nadhani bado tupo. Hapana, naelekea nyumbani kwetu. Oh, kwani nyumbani ni wapi? Mimi nilikuwa nafikiri hapa ndio nyumbani. Ni mbali kidogo na hapa. Ndio unatumia baisikeli kama usafiri? Ndio. Utafika leo kweli kwa usafiri huo? Bila shaka nitafika tu. Hapana bwana, mimi naweza nikakupeleka na gari hapa. Ni kweli mwanangu Enjo angekupeleka tu kwenye gari yake, baisikeli mwachie tu Samsoni. Yeye ndio ameizoea. Atakuja nayo, mtapata tabu kwelikweli kutembea na baisikeli wakati gari lipo hapa. Mama Samueli akadakia kwa kuzungumza vile. Angelina alimgeukia Samueli na kisha kumtazama. Ndio, ni kweli ungepanda gari tu Enjo. Mimi baisikeli kwanza nitachelewa tu, nikikubeba safari itakuwa ni ndefu. Samueli naye alikuwa anazungumza vile, japokuwa alikuwa anazungumza sio kauli ya kutokea moyoni kabisa. Okay, sawa. Angelina alitikisa kichwa na kuingia ndani ya gari hilo taratibu. Samsoni naye akaingia ndani ya gari. Bwana mama Monica alimpungia mkono mtoto wake huyo, na huku alikuwa amejawa na furaha mara baada ya kumuona alikuwa amerudi. Siamini kabisa kama kweli mwanangu amerejea tena leo jamani. Mwana mama Monica alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake, na huku Samueli alikuwa amesimama tu nyuma yake. Hivyo huyu Samsoni anajiona nani haswa huyu? Samueli yeye alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake kwa hasira, wakati gari hilo lilikuwa linaondoka pale nyumbani. Naye alipanda basikeli yake na kuinyonga kwa kasi kuelekea huko ambako gari hilo lilikuwa linaelekea. Samueli bwanangu, vipi, mbona unaondoka bila kuaga sasa? Mama yake alikuwa anamuuliza vile, lakini kijana huyu hakujibu kitu. Samueli akanyonga baisikeli kwa kasi akiwa analifuata gari hilo nyuma nyuma, ambalo lilikuwa linaenda kwa mwendo wa kawaida tu. Angelina. Huko ndani ya gari Samsoni alimuita Angelina na huko alikuwa anaendesha gari. Abe Sam, sikutegemea kabisa kama ningeweza kukukuta kule. Ni kawaida tu. Vipi, umeshawahi kuanza kama tuliyekuwa tunazungumza kwenye simu nitakuwa ni mimi? Hapana, kusema ukweli nilikuwa sijawahi kabisa kuwaza kama hivyo. Alizungumza pale bidada huyo. Oh, kumbe kwa hivyo kabla hata Samsoni hajamaliza kuzungumza sentensi yake, walimuona Samuel alikuwa anapita kwa kasi na basikeli yake akiwaasha na kuwageukia. Samson alikanyaga mafuta na kuongeza mwendo wa gari kusudi kuanza ligi na mwendesha baisikeli huyo ambaye alikuwa anataka kuonyesha uwezo wa kuwahi kufika kabla yao. Samueli alikuwa anakazana kujonga baisikeli yake kwa hasira na huku alikuwa amesimamia ipasavyo. Ndipo sasa alipoona gari tayari ilikuwa imefika nyuma yake, na huku Samson alikuwa anamtazama kwa tabasamu na kumpima imani. Pamoja na kuwa na gari hautoniweza kabisa wewe. Samueli alikuwa anazungumza vile tu ndani ya moyo wake. Kamwe siku zote sisimizi hawezi kabisa kushinda dada Tembo. Samson naye alikuwa anazungumza tu kimoyomoyo na kumpita Samuel kwa kasi. Alikuwa anamwachia moshi wa gari nyuma tu. Kijana huyo alikata kona na kisha kuingia njia nyingine. Alikuwa anaendelea tu kunyonga pedali za baisikeli kama vile kichaa. Gari la kijana Samsoni lilikuwa linatembea na kufika mpaka mbele ya geti la nyumbani kwake na Angelina, na kwa maelekezo ya Angelina mwenyewe ndio alifanikiwa kufika pale. Bidada huyu alishuka taratibu ndani ya gari hilo. Asante sana Samsoni, eh? Usijali kabisa Enjo. Nitakuja tena wakati mwingine. Sawa, karibu. Angelina alimjibu vile tu kijana huyo na kufungua geti taratibu kuingia ndani humo. Huyu jamaa anayejifanya mjuaji kiko wapi sasa? Anajifanya yuko na basikeli kushindana na... Kabla hata Samson hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anafikiria moyoni mwake, alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona basikeli ya Samson iko ndani. Mwanadada huyo mara baada ya kufungua geti kuingia akamwona Samuel alikuwa anapita ndani uani kwenye nyumba hiyo.
Kumaanisha kwamba Samuel alikuwa ameshafika muda mrefu kabla yao. Samson alibaki alikuwa ametoa macho tu. Angelina naye alipoingia ndani alipigwa na butwaa mara baada ya kumwona Samuel alikuwa ameshafika kabla yao, akiwa anatafuta mpira wa maji aanze kumwagilia bustani. Katika upande mwingine tena, mzee Jabu alikuwa ndani ya chumba hotelini sebuleni peke yake, alikuwa anatazama TV. Ilikuwa ni filamu ya kivita alikuwa anaitazama. Kwenye filamu hiyo kukatokea mlipuko mkubwa kweli kweli ambao hakuutegemea kabisa. Ukamstua mwili na akajishika kifuani upande wa moyo. Alihisi maumivu makali kweli kweli mara baada ya kushtuka. Muda ule ule pua zake zikaanza kutoa damu. Akachukua leso na kisha kujifuta na kuitazama. Wakati huo mke wake mwanamama Eva, ambaye ni mama mlezi wa kijana Samson, alikuwa bafuni anaoga. Aliitazama ile leso ambayo alikuwa ametumia kujifuta puani. Ilikuwa imelowana damu na maumivu ya moyo yalikuwa yanaongezeka kasi. Eva, naomba nipatie dawa zangu. Eva. Mzee Jabu alikuwa anaita kwa sauti ambayo isingeweza kabisa kumfikia mwanamke huyo kule ambako alikuwa bafuni anaoga. Alijitahidi kweli kweli kutaka kuinuka akazichukua dawa zake, lakini hakuweza kabisa kutokana na nguvu kumwishia. Akajikuta alikuwa anaanguka chini sakafuni mzima mzima. Mke wake Eva alitoka bafuni na taulo lake taratibu, alifikia chumbani moja kwa moja. Bafu lilikuwa limeungana na chumba cha kulala. Akajitazama kwenye kioo na kujifutafuta maji vizuri katika mwili wake. Akajipaka mafuta na kisha kutoka taratibu kurudi sebuleni. Ndipo sasa alipomkuta mzee Jabu alikuwa ameanguka chini na damu zilikuwa zinamtoka puani. Eva alianza kumkimbilia mzee huyo pale chini haraka haraka na kumuita. Alikuwa anamtikisa tikisa, lakini bado mzee huyu alikuwa anaonekana kutetemeka tetemeka tu, na damu zilikuwa zinamtoka puani na nyingine mdomoni, ukiwa na ugonjwa wake ambao unamsumbua kwa muda mrefu, lakini leo ulikuwa unaonekana kwamba umezidi na hali ilikuwa imebadilika ghafla. Naomba nipatie dawa zangu Eva, alizungumza vile mzee Jabu kwa sauti ya chini kabisa. Mwanamama Eva alitoka mbio mbio kwenda chumbani kumchukulia mzee huyo dawa zake hizo za vidonge ambazo huwa na meza kila wakati na kila siku, na alianza kukimbia nazo kwenda sebuleni kusudi kumpatia mzee huyo. Lakini hali ya mzee huyo ilibadilika ghafla. Alianza kutema mabonge mabonge ya damu. Mwanamama Eva akainuka mbio mbio kwenda kwenye simu ya hoteli akapiga simu kuomba msaada wa dharura. Na zikupita dakika 3 tayari meneja wa hoteli akiongozana na daktari maalum wa hoteli hiyo pamoja na mfanyakazi mwingine wa huduma ya kwanza walikuja mbio mbio na kuingia ndani ya chumba hicho mara baada ya kubisha hodi. Wakambeba mzee huyo na kumkimbiza kwenye hospitali. Mwanamama Eva alikuwa nyuma nyuma tu kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kuhusu mzee huyo. Katika upande mwingine tena, Samueli kama kawaida yake alianza majukumu yake, na Angelina alikuwa amekaa barazani tu, alikuwa anamtazama kijana huyo kwa utulivu kabisa. Na mara kwa mara Samueli alikuwa anamgeukia Angelina wakati akiendelea tu na kazi yake hiyo, ambapo safari hii hakuwa anahitaji tena kazi hii, lakini alikuwa amerudi tu kwa sababu alikuwa amelazimishwa na Angelina na kushawishiwa na mama yake ambaye huyu alikuwa ameshagundua kwamba kijana wake alikuwa ametumuliwa kazini, ingawa mwenyewe hakutaka kabisa mama yake ajue. Na huku kijana Samson naye alikuwa nje na gari lake kwenye geti mita kadhaa. Alikuwa bado hajaondoka mbele ya nyumba hiyo, akiwa na macho yote anatazama getini, akiwa anajaribu kusubiri kama Angelina atatoka ndani ili kusudi amuone kwa mara nyingine tena ya mwisho kusudi aondoke. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Double Sam, na mimi naitwa Felix.